Mwenge wa Uhuru umeweka mawe ya msingi kuzindua na kukagua miradi sita ya maendeleo ikiwemo ya maji, afya na barabara yenye thamani ya shilingi milioni 344 katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa barabara ya Kalebezo Luchili yenye urefu wa kilomita 28, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amor Hamad Amor ameelezea kutoridhishwa kwake na hatua ya ukarabati wa barabara hiyo kwa kutumia udongo badala ya changarawe. Taarifa yake Reginald Ndesika inafafanua zaidi.
Mwenge wa Uhuru umeanza mbio zake mkoani Mwanza katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa baada ya uongozi wa mkoa wa Geita kukabidhi kwa uongozi wa mkoa wa Mwanza. Ukiwa katika halmashauri ya Buchosa, Mwenge wa Uhuru umekagua, kuzindua pamoja na kuweka mawe ya msingi katika miradi sita ya maendeleo ikiwemo barabara ya Kabelezo Luchili yenye urefu wa zaidi ya kilomita 28.
Barabara ya changarawe namna hii sisi.
Huu ni tabaka la udongo la kawaida tu hivi.
Kia tumeanza hii kazi.
Hebu wewe angalia na bora mimi hapa sasa. Changarawe hii.
Greda tunayotumia. Kuna greda, kuna barabara haikusindiliwa hii.
Angalia kwanza.
Hii. Mpaka uwe mtaalamu ndio utajua kwamba barabara hii haikusindiliwa.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Amur Ahmed Amur ameelezea kutoridhishwa kwake na ukarabati wa barabara hiyo iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 88 baada ya kubaini kuwa ukarabati wake umetumia udongo badala ya changarawe.
Huu ni udongo, na tukiamua kusema tufinyange huu, basi ni udongo wa ufinyanzi kabisa huu. Nakwambia huu ni udongo.
Mkuu.
Narudia kukwambia tena, huu ni udongo.
Barabara nyingi tumezindua. So sikia, hii ndio ya kwanza. Barabara nyingi.
Sawa, au utaka tuwakabidhi watu kazi yao? Sasa tunaweza kuwakabidhi watu kazi yao wakafanya.
Kiongozi huyo pia ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa zahanati ya Buswelu halmashauri ya wilaya ya Buchosa pamoja na kukabidhi baskeli 40 kwa wahudumu wa afya pamoja na watu wenye ulemavu.
Baiskeli hizi zitawawezesha wahudumu wa afya ngazi ya jamii kutembelea kaya za mama wajawazito na wanaojifungua ili kusaidia mikakati ya taifa kupunguza vifo vya uzazi na watoto wachanga.
Tunapoboresha mazingira, hata tunapojenga shule, tunapojenga zahanati, lazima tuzingatie mahitaji ya wenzetu. Kuna miradi ya vyoo, shule, zahanati, lazima mazingira yaboreshwe ili kuwapa kipaumbele na wao.
Katika kijiji cha Nyakalilo, Mwenge wa Uhuru pia umezindua mradi wa maji safi uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 30.
Mradi huu tayari umeshakamilika na unatoa huduma kwa wananchi wa kijiji cha Nyakalilo chini ya usimamizi wa jumuiya ya watumia maji wa Nyakalilo.
Sisi tunakuwa hatulazi kazi. Wewe kipindi chote hicho umekuwa lele mama hujapatia mafunzo. Sasa mimi nakupa wiki moja mafunzo yamekamilika na unipatie taarifa kabla sijatoka katika mkoa huu wa Mwanza kwamba tayari umewapatia mafunzo na wanajua taratibu zote sawa zinazoongoza matumizi ya maji na usimamizi wa mradi, lakini pia swala zima la usafi wa mazingira.
Reginald Ndisika, TBC, Buchosa, Mwanza.